Mtazamaji, kipindi hewani ni Tafakuri Tundukuzi. Tafakuri Tundukuzi ni kipindi ambacho kinajaribu kutundukua na kutafakari yale ambayo yanajili katika jamii yetu asubuhi, mchana, usiku na jioni. So kuna haja pia ya kuyatafakari na kuweza kuyatundukua, na hasa nyakati za jioni unapokuwa katika mapumziko, umetoka katika mihangaiko yako ya siku, iwe kwenye usafiri wa daladala, iwe kwenye treni, iwe kwenye meli, iwe kwenye basi, popote pale, mtaani, vijiweni, kwa washikaji, namna hiyo. Hiyo ndio maana halisi ya Tafakuri Tundukuzi. Mimi na wewe ndo tunaweza kuyatafakari pamoja kwa kushare idea. Tunakuwa na mada tofauti tofauti kila kipindi. Basi leo hii hapa na mada yangu ni moja, tunajaribu kutafakari, najaribu kutundukua. Kuna kundi moja katika jamii wanajulikana kwa jina la boda boda. Wale madereva pikipiki wanajulikana kwa jina la boda boda. Wana vijiwe vyao, wao hawapendi kuvita vijiwe, wanapenda waviite vituo, vituo vya kusubiria abiria, ndo maeneo ya ofisi. So kuna mambo mengi sana ambayo wanakumbana nayo katika vijiwe vyao. Mfano, leo hii hapa nipo Kinondoni, maeneo ya Vijana House, katika kijiwe cha watu wa bodaboda. Nimefika maeneo haya, nimekuta bodaboda ziko nyingi sana katika kijiwe hichi hapa. Lakini dakika moja nyingi gari la polisi limetokea. Vijana wamewasha mashine hizo wakaanza kukimbia. Wamekimbia mwingine huko mwingine kule. Nikatafakari, nikasema hapana. Jicho langu la kamera basi nikae nalo maeneo haya niweze kutafakari, niweze kutundukua na kuweza kupata mawili matatu na kukushirikisha wewe haya ambayo hawa watu wanakutana nao, watu wa bodaboda. Yes, namna hiyo. Okay, ni kitu gani hasa ambacho mimi naweza kutafakari kwenye hili? Kwa nini huyu kijana yupo ofisini anatafuta riziki, yupo kijiweni anatafuta riziki, anasubiria abiria, akiona gari la polisi au akiona polisi anakimbia? Kwa nini? Sielewi. Najaribu kutafakari, najaribu sana kutundukua habari hii. Kwa nini wanakimbia? Kwa nini wewe mtazamaji unahisi wao watu wanakimbia? Na kwa nini wakimbie polisi? Na kwa nini polisi wawawinde? Kwa nini iwe kama wanawindana kama sungura na paka, sungura na panya wanawindana polini, msituni wanawindana? Kwa nini hasa? Shida ni nini? Kipi wafanye? Na je, kama kweli kuna mfumo ambao upo wa hawa watu kuwa na vijiwe vyao maalum basi vya kuweza kusubiria abiria na kuchukua abiria katika njia fulani. Ukijaribu kuangalia katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, wako wengi sana vijana wa bodaboda. Natamani sana kumpata meya tuweze kuzungumza naye hichi kitu, tuweze kutafakari naye na kutundukua naye. Lakini nitajaribu kumtafuta tuweze kuona nafikia wapi. Lakini pia tujaribu kuangalia sasa katika mkoa mzima wa Dar es Salaam kuna kundi la watu wangapi wa bodaboda? Na je, takwimu halisi za Tanzania nzima watu wa bodaboda wako wangapi? Zimesajiliwa, wako yani wana vibali vyote, wana vigezo vyote, na je inakuwaje maisha yao ndo kama haya? Mimi sielewi. Najaribu kutafakari, najaribu kutundukua. Nisaidie na wewe kupitia online TV inaitwa Online Punchu TV, utakutana na kipindi hichi hapa. Jaribu kutoa maoni yako, nipatie maoni yako, mimi nitafanyia kazi. Tujaribu kutafakari pamoja, tujaribu kutundukua pamoja, nipatie vigezo, nipatie sababu, nipatie maoni yako, nipatie kila ambacho umeweza kukiona, na kama ndivyo, kama inastahiki, kama kuna njia mbadala, kama kuna mwarobaini wa tatizo hili hapa, basi naomba uweze kutupia comment zako pale, then uweze kusubscribe pale namna hiyo. Basi ushirikiano ndio kitu ambacho kinachohitajika. Jina langu mimi naitwa Kilangi Musiba kutoka Musiba Empire, Musiba Family. Tuwe sambamba katika vipindi vijavyo, uweze kupata mada tofauti tofauti, tuweze kutundukua pamoja, hata kwenye daradara, kwenye treni, kwenye mabasi, kwenye ndege. Tutatundukua, tutakwenda, na mwisho wa siku yale ambayo sio yatageuka kuwa ndio, na yale ambayo ndio basi yabakie kubaki kwamba ni ndio.